Kwa maisha ya uasherati.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipotumia vyote,
njaa kiu iliingia nchi ile.
ile nchi ikaingia na njaa na kiu, mvua hazikunyesha, kukawa hakuna chakula, hakuna maji ya kunywa. Wachache wenye uwezo ndio walikuwa navyo.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
Yeye naye akawa muhitaji kama walivyokuwa wahitaji watu wengine.
Akaenda akashikamana na mwenyeji
Akatafuta rafiki mwenyeji
mmoja wa nchi ile,
mmojawapo katika nchi ile, maana yake mzaliwa wa ile nchi, maana yeye alikuwa ni mgeni.
naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Naye akampeleka shambani. Kule kwenye shamba kulikuwa na tajiri mmoja mwenye shamba. Unalifahamu shamba? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo shamba lilikuwa lina nguruwe. Kwa hiyo alikuwa na ajili vijana kwa ajili ya kulisha nguruwe.
Akaenda akashikamana. Alipokuwa nitarudia tena. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda,
Pamoja na kwamba ameajiriwa, lakini chakula bado kilikuwa cha taabu. Akawa anatamani kujilisha pamoja na nguruwe. Nguruwe wanakulaga nini? Nyama? Nini? Ugali? Pumba, si ndio? Kwa hiyo ile pumba alitamani kula hata pumba.
wala hapana mtu aliyempa kitu.
Wala hakuna mtu aliyemjali kwamba apate hata kamkate. Hakuna anayemwangalia. Utajijua wewe mwenyewe, utajimeki kwenye mshahara wako wewe mwenyewe.
Alipozingatia moyoni mwake,
Akazingatia moyoni mwake, ili jambo lilimchukua akaliwaza moyoni. Sema akazingatia moyoni mwake.
akazingatia moyoni mwake,
Akazingatia moyoni mwake.
akazingatia moyoni mwake.
Mgeukie rafiki yako mwambie, ulishawahi kuzingatia moyoni?
Alisema, ni watumishi wangapi
Akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu
wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza,
wanaokula chakula na kusaza,
na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Nitaondoka,
Sasa hatua nayokwenda kuifanya, naondoka.
nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia,
Nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia,
Baba, nimekosa
Baba, mimi nimekosa
juu ya mbingu na mbele yako,
juu ya mbingu na mbele zako,
sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mtoto wako tena. Yaani niite tu hata kibaraka, niite umbwa, niite kuku, niite mbuzi, niite kunguru, wewe niite tu unavyotaka, wewe niite, maana nilikukosea. Jambo kubwa sana.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Yaani naomba usiniweke, usinipe hata chumba huko, maana wewe watumishi wako wewe unawalipa, mimi niwe mtumishi wako tu, kwa sababu sina urithi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru. Naomba achilia pumzi katika neno hili na katika ujumbe huu siku ya leo. Natamani tukae vizuri ili Roho wa Bwana atuweke vizuri katika ujumbe huu. Ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ujumbe wa siku ya leo unasema usipoteze, ishi kwa kuwekeza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu unagusa maisha ya Mkristo mmoja mmoja. Amen. Katika maeneo mawili, kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kiroho na nini? Na kimwili. Yohana anasema mfanikiwe kama roho zenu zinavyofanikiwa. Amen. Kwa hiyo rohoni panapokuwa pana mafanikio, katika roho pana mafanikio katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa panahitaji kujielewa. Unapokuwa umewekeza kwenye maisha, Umewekeza kiroho, umewekeza kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawaelewi kwenye eneo hili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha tunayoyaishi ni maisha ya kuwekeza kiroho na kimwili. Amen. Ielewe hiyo point. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipowekeza unapoteza. Amen. Na ukiwekeza pasipo maarifa unapoteza pia. Amen. Na ukiwekeza pasipo kiasi unapoteza pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kujifunza kupitia huyu kijana. Baba yake alikuwa tajiri, lakini utajiri wa baba yake ulikuwa umewekezwa kiroho na kimwili. Ndio maana tunaona anaporudi anatubu si kwa baba yake. Anasema sikukukosea wewe baba tu hapa duniani, nilikukosea wewe baba na wapi? Na mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe unajua kwamba unapopoteza kitu chochote cha kimwili umepoteza na cha kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoharibu eneo lolote kwenye maisha yako kimwili, umeharibu na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kuna siri hii, anasema lolote utakalolifunga duniani limefungwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uchumi wako unaweza ukafungwa hapa duniani, ujue umefungwa na wapi? Na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzazi wako unaweza ukafungwa hapa duniani, ukawa umefungwa na wapi? Na mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi kwa huyu kijana. Tunajua hata kawaida kwenye maisha yetu, si ndio? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si tunatoka kwa wazazi wetu. Amen. Tunajua pale tuna urithi wetu, si ndio? Unatamani akupe shamba, unatamani akupe mifugo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mfanyakazi, kama mzigo, si ndio? Akija kupata kiinua mgongo, mnataka mpige pasu kile kiinua mgongo, kwa sababu ni sehemu ya urithi. Unapokuwa mtoto kwa mzazi wako, ujue una urithi wako, hata kama hana kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unao urithi. Huyu kijana akasema, baba sikiliza, mimi sina sehemu yangu katika mali zako. Baba yake akasema, ni kweli watoto wangu mna urithi, mnayo sehemu yenu. Sasa mzee sikiliza, hapa kila mmoja afe na cha kwake, nigawie sehemu yangu. Amen. Wakati alipokuwa anamgawia sehemu yake, alimgawia sehemu ya kimwili na ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na mnielewe vizuri. Amen. Akawagawia. Huyu mtu akakusanya. Alipokusanya vile vitu, alikusanya vitu vyote vya kimwili na kiroho, akaondoka navyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto mimi namuita ni mtoto mkaidi. Amen. Yamkini hakufuata hata maelekezo ya wazazi juu ya vitu alivyoviangalia kwa jicho kwamba ana sehemu ya mali hizo. Amen. Wazazi huwa wanatufundisha vitu vingi. Amen. Mnaenda shambani, anakuchukua na wewe mnaenda naye shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano makabila yetu haya, sijui makabila mengine. Mimi ni Mhehe, wewe ni Msukuma, si ndio? Nimeishi Usukumani, nimeona wazazi wanavyowalea watoto. Wanawalea katika kutambua sehemu ya mali zao na namna kuzitafuta zile mali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Msukuma hawezi akaenda, yaani mzazi wa Kisukuma hawezi akaenda shambani amemwacha mtoto nyumbani. Hiyo inawezekana? Ukiona hivyo ujue hajitambui. Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mshirika huko hapa, huwa hujitambui. Amen. Wafundishe watoto hawa kazi. Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi kule Uhereni, mtoto mdogo kama huyu anatengenezewa kajembe kake kampini wa hapa.
Anakuwa anacheza nako pale, anaparua parua nyasi, anacheza, lakini yeye anajua analima. Ndio kuanza kujifunza kulima kidogo kidogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na huku tunatumia jembe la ng'ombe, si ndio? Wakati ameshika mkono mmoja, baba anamwambia na mtoto ashike mkono mwingine, anaenda naye anamfundisha kulima. Siku nyingine anamwachia ashike mikono yote miwili, kaza mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamfundisha jinsi mali za familia zinavyopatikana. Amen. Na zinavyotunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakivuna anaenda naye kuvuna. Ni namna gani tunavuna mali? Amen. Kwa hiyo mtoto anaanza kujua kwamba yeye ni sehemu ya mali. Maana yake huyu mzazi alikuwa anawashirikisha, lakini huyu mtoto alikuwa anashiriki kwa ukaidi, hakupata maarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashona magunia ya mpunga wanaingiza ndani, mtoto anajua hii ni mali ya nini. Amen. Tumeichuma, inatuzwa, ni akiba. Kuna store, baba tena anahesabu chumba kimoja hicho hakifunguliwi. Anahesabu magunia matano, anakuambia haya ya chakula, msinisumbue. Uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata asipotenga kwenye chumba kingine, anawahesabia kabisa kwamba magunia haya ni ya chakula. Magunia haya matano tunakula mwaka mzima. Kama ni 10 anatenga 10, tunakula mwaka mzima haya. Haya ni ya chakula. Mengine anayawekaga ya ugeni kwa yule msukuma wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wasukuma walioingia na hila. Wameingiliwa na roho ya hila. Hawaweki na ugeni. Unafahamu magunia ya ugeni? Akitembelewa na sansi anamkatia gunia. Beba sansi nenda nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Akitembelewa na ndugu zake, beba gunia nenda nalo, ameyatenga kama matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine yanaitwaga magunia ya ubaba. Magunia ya ubaba hayo hayatakiwi kugusa mama wala mtoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanajua kabisa hii ni sehemu ya uchumi wa familia na mimi ni sehemu ya huu uchumi. Amen. Sasa wasipofundishwa kuelewa, na yenyewe inakuwa shida. Huyu ili litoto hili mwenzake aliyeelewa alibaki. Amen. Kuendelea kupata maarifa zaidi ya kutunza. Kwa sababu Biblia hapa haituambii aliyebaki alipoteza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule aliyetoka kwa mzazi akafanya nini? Akapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu alitoka na akili ya kutokuwekeza. Alitoka na akili ya anasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasa zinawasumbua watu wengi katika uwekezaji. Ndio maana miradi ya watu wengi inakufa kwa sababu ya anasa. Amen. Watu wengi wanaishi maisha ya uhitaji kwa sababu roho ya anasa inawasumbua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ushawahi kukutana na mtu anavaa kiatu cha gharama kuliko mtaji wa biashara yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavaa nguo, ukizikusanya zile nguo, yaani nguo moja inazidi mshahara wake wa mwezi. Anasa. Tunazungumza mambo haya. Mungu hakukupa uchumi ili iwe bure tu. Yalikuwa sio mapambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asingeendelea kutubariki. Amen. Anakupatia uchumi uwe na nguvu ya kumwabudu. Anakupatia uchumi uwe na nguvu ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mithali inasema mali kwa tajiri ni nguvu zake, lakini umasikini Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, tafuta hela. Acha maneno. Amen. Tafuta nini? Leo nataka kuhubiri naye. Nataka kuninyang'anya mic. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Barikiwe shema. Sasa unipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwana wa Mungu, Biblia inasema mkusanyikapo msikusanyike mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokusanyika ibadani mkono mtupu unajiangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ibada ya Mungu inahitaji sehemu kidogo ya pale ulipowekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza usinielewe kwenye eneo hili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wekeza. Amen. Ishi kwa kufanya nini? Kila kitu kwenye maisha kinahitaji uwekezaji. Ukitaka ufanikiwe kwenye maombi, wekeza kwenye maombi. Amen. Ukitaka ufanikiwe kwenye huduma, wewe ni mchungaji, ufanikiwe kwenye uchungaji, wekeza kwenye uchungaji. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanaojibiwa maombi ni wale waliowekeza, wanaomba kwa bidii muda wote, wamefanikiwa. Anasema aombaye kwa bidii atajibiwa. Huyo ni mtu aliyewekeza kwenye eneo la maombi. Amen. Maana yake yule ambaye anawekeza holela holela, si ndio? Anapoteza na muda mwingine wa kwenda kupiga ombea, wakati itakuwa awe muda wa kuomba, hawezi kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasa inasumbua watu, hawafanikiwi kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani muda wa ibada wewe unataka uende ugeni. Bwana asifiwe. Muda wa ibada unataka uende kutembea Kagongo. Wewe umewekeza kweli kwenye ibada? Tumewekeza kwenye ibada. Watu wengi hatufanikiwi kwenye maisha ya kiroho kwa sababu hatujawekeza kwenye ibada zetu. Wana wa Mungu, tukiwekeza kwenye ibada kuna mafanikio makubwa katika mwabudu ambaye amewekeza katika abudu zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Mithali 21 mstari wa 17. Twende haraka. Changamka, changamka.
Mithali 21:17. Nasoma kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Mtu apendaye anasa atakuwa maskini,
Mtu apendaye anasa atakuwa masikini.
apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri.
Anayependa mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo linalotupoteza kwenye maisha, kwenye mafanikio ya maisha kiroho na kimwili ni anasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani wewe ni mchungaji, si ndio? Haleluya. Una muda mwingi wa kutembea katika anasa kuliko kuombea ushirika. Unafikiri kanisa litafanikiwa? Haifanikiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna muda wa kuombea huduma yako na kujiombea wewe mwenyewe. Unapigwa, unagaragashwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wachungaji wanakopa washirika hawawarudishi, ni matapeli. Kwa sababu hawajawekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayewekeza kwenye anasa atakuwa nini? Maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupunguze anasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tupunguze anasa. Lakini tusipende kutumia vileo. Amen. Anasema apendaye kileo, si ndio? Atumiaye mvinyo na mafuta atafanyaje? Hatakuwa tajiri hata siku moja. Ulevi. Sisi tumeokoka, hatupo kwenye ulevi. Ulevi wako na ujua wenyewe. Unafikiri ulevi mpaka nani? Pombe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Ulevi mwingine hata umbea. Yaani mtu ni mlevi wa umbea mpaka apige umbea kwanza ndo aone maisha siku ile yameenda vizuri. Anakosa amani asipopiga umbea, ni mlevi kwenye umbea. Mwingine ni mlevi tu kwenye uvivu. Kuna watu hapa ni walevi wa uvivu. Hapendi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ulevi wake kutembelea watu. Kule nyumbani kulikuwa kuna vigari fulani vya ice vimeandikwa tumpende jirani. Ukiwa tu asubuhi asubuhi tu hodi kwenye nyumba za watu, utasikia tayari kitu mpende jirani tayari kimeshafika, kinataka abiria. Wewe huna majukumu nyumbani kwako. Saa 12 hodi kwenye miji ya watu. Huna majukumu nyumbani kwako, huna kazi za kufanya. Huwezi kulima pale nje hata matole ukamwagilia kwa maji ya kisima. Asubuhi hodi. Hii mwangaza wa maji na baba. Je, kweli sasa unafikiri tutakula mwangaruka yako hiyo? Uje kutuchelewesha sisi na mwangaruka yako. Tupeane mwangaruka, tupo njiani kwenda kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha anasa. Sijui kama mnanielewa washirika.
Amen.
Ukishamaliza kazi ndio unaweza kumtembelea ndugu yako, rafiki yako, si ndio? Haleluya. Unapumzika kwa sababu umefanya kazi, unaenda kujipumzisha. Mayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na yule anayekutembelea kuja kuchelewesha kazi asubuhi, na nimwambie sasa ndio nilikuwa najiandaa naondoka, ili muandae mkao wa kuondoka na yeye. Aongee machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulevi. Ulevi wako ni nini? Wengine ulevi hapa ni TV. Bwana Yesu asifiwe sana. TV. Yaani anaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka sahani unakutana nazo mlangoni getini. Chafu. Yeye amekaa pale. Mwingine ulevi ni urembo. Yaani ni kukaa kujiremba. Akiona kucha hii imekaa vibaya, anaita, wewe mweka kucha njoo, ina nini mbona kucha yangu hii haijakaa vizuri? Sasa wewe unawazana makucha tu, huwezi kufanya kazi yoyote. Unataka ufanikiwe na unaomba maombi Mungu akufariki, anakufanikisha kwa lipi? Mungu anaubariki mkono utendao kazi. Kazi za mikono ndio zitabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nahubiri kila mmoja apatikane na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unashindwa kutembeza matole. Yohana, Mungu akubariki. Kazi yako ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yako, nasema kazi ya Yohana ibarikiwe. Yaani naposema ibarikiwe inaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya muda mfupi atapokea nani mtaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na uje washuhudie. Mchungaji anasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema uje ufanye? Washuhudie. Amen. Naenda kupokea mtaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitaenda kuomba Mungu afungue mlango. Usikawie ndani ya siku 3.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naombea mtu mwenye kazi. Asiyekuwa na kazi sasa nakuombea kipi akubariki Mungu kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kazi wote, una bustani ya matole leo nitaenda kuombea bustani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Una biashara yako, una nyanya, una nini, naenda kuombea biashara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu atakwenda kubariki kazi ya mikono. Habariki maneno. Kuna watu hapa wanaitwa wakina bwana mipango. Mwaka huu nataka niwe na nyumba. Huyu na nyumba sasa cha kujengea nyumba hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu Unapangaga tu, hayapangikagi miaka yote. Mwaka huu nataka niwe na gari, uwe na gari. Unajua gari ni hewa, oxygen ya kuvuta kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea na watu wazima wenye akili timamu, si ndio? Yanakuenea haya. Wekeza ukitaka ufanikiwe katika roho, wekeza katika roho. Ukitaka ufanikiwe katika roho, wekeza. Anasema roho yako ifanikiwavyo ndivyo maisha yako yatakavyofanikiwa. Sawa sawa? Sasa unakuta hujawekeza hata kwenye ibada, mvivu wa ibada. Ninapokuombea leo, kama una kauvivu, matokeo hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta hata nyumbani uombaji. Watu tunaomba nyumbani kweli hapa? Hatuombi. Utengi muda wa kuwa na maombi uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bibi yangu, huwa unaomba kazini kwako ili Mungu akutetee kwenye kazi yako. Ndio hivyo unakuta sasa nauza uza, uelewi kinachoendelea. Wateja wanakuja bado na wakaribia. Leo nitakuombea leo. Leo nitakuwa nikuombea wewe na kazi yako. Umesoma afu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Upate mtaji wa kwako ili ulete sadaka nzuri. Huku umekuja kuziteka baraka, ukuja bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwani duka la dawa shilingi ngapi? Mtaji wako, yaani utakuacha taratibu. Maana mithali huko, ngoja nikumbuke mithali imesema anayepata mali kwa pupa huwa zinapotea. Si ndio? Lakini anayepata taratibu taratibu huwa hiyo mali inakuwa.
Mithali 21:5.
21:5, hebu nisome.
Anasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Ehe. Uelekee uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na pupa pupa kutaka vya haraka haraka, vinakuja kwa utaratibu wa rohoni. Amen. Kwa hiyo uwe na utaratibu wa rohoni, uwe na utulivu wa rohoni ili upate kufanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa mama aanze kukusaidia basi biashara inapanuka. Aanze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema sasa na yeye huyu sasa muoga. Mungu atoe roho ya uoga. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muoga hata anaweza akapita hapo asikusalimie hata kwa sababu anaangalia pembeni. Anasema hii roho ya uoga. Amen. Wewe unasoma kwa bidii. Tukutane kwa mwani mwakani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayesoma kwa bidii ndiye anayefanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu apewe sifa. Mama Kevu, unanielewa? Unakaa bila biashara. Usiniuzi. Mwaka huu ni mwaka wa akili kufunguka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ujumbe ni kama wa mara ya pili, ila unakuja kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unazidi kuja? Kuna mtu anatafutwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Mnakaa tu hamna nani. Biblia imesema anayekaa pasipo utaratibu. Anayekaa pasipo utaratibu. Tena imeanza asiyefanya kazi. Si ndio? Alafu ikaja ikaongeza anayekaa pasipo utaratibu asifanye nini? Asile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wekeza. Amen. Usipoteze. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu anambaraka kila mtu, ana urithi kwa Mungu, maana Mungu ndo baba yetu. Amen. Ila watu wengi wamepoteza mbaraka wao kwa anasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi kuja kuvaa kaunda suti, nilikuja kuvaa kaunda suti mambo yameshakaa vizuri vizuri. Amen. Na kaunda suti navaa miaka mingapi? Wewe unabadilisha kaunda suti kila siku, huna mshahara, huna biashara. Hivi wewe hauiti umaskini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaita umasikini kila inapoitwa leo kwa sababu ya anasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibada uliokuja leo umekuja kuwekeza. Amen. Unapowekeza katika roho, Mungu anakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupa urithi wako. Maana yake hapo umekuja kudai urithi wako. Sasa dai urithi wako, nenda kwenye anasa, usikae ibadani. Watoto wa namna hii tunao wengi. Kumbe ninayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakuja kila Jumapili kudai urithi ili waende kuvitumia kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwaomba hata hampati, si ndio? Hamjibiwi. Amen. Kwa sababu mwaomba vibaya, mpate kuvitumia kwa nini? Kwa tamaa zenu. Tuko pamoja hapo? Yaani mtu anakuja kuomba kila wakati kanisani, kinachomsumbua ni tamaa, anasa. Hataki Mungu ampe urithi wake ili auendeleze mahali pa madhabahu. Yesu asifiwe sana. Huyo alipotoka kwenye madhabahu ya baba yake alienda kutapanya mali. Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapata mali sehemu ya urithi wao wanamwacha. Amen. Wanatoka nje ya utawala wa Mungu. Huyo alipotoka nje ya utawala wa baba yake hakuwa na uwezo wa kumanage zile mali. Yesu asifiwe sana. Kila unachokipata kinahitaji management. Yesu asifiwe sana. Kinahitaji mtu wa kukusaidia kukitawala vizuri na kukiweza kukidhibiti. Utawala ni kudhibiti. Yesu asifiwe sana. Unapobarikiwa ukatoka nje ya udhibiti, unaenda kutapanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kutapanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone mfano huu wa kina mama. Wakina mama wengi wakifanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchukulie kwenye maisha ya kisomo. Amen. Amen. Hawa wasomi wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina mama wangapi wasomi wana waume zao? Yaani waliposoma tu walidumu na kwenye ndoa. Ni wachache si? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya hapo maisha yao yalikuwaje? Yalikuwa ya kutapaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke akifanikiwa anaanza kumdharau mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kesi nilisuluhisha mwaka jana ya rafiki yangu nimesoma naye. Mke amepata vibali hivi viwili. Akainuliwa kwenye kazi yake akawa mkubwa. Alafu Mungu akamuita akawa mchungaji. Sawa? Angalia nani mhenyo aliyoupata nani mume wake. Yesu asifiwe sana.
Akanipigia simu, ndugu yangu, ndoa inaenda kuvunjika. Hapa nilipo hapa ujue nimelala porini. Yesu asifiwe sana. Hapa nilipo nimelala wapi? Porini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wakina baba nyewe vijana mkae vizuri sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ndio maana kwenye ndoa anayetangulia kufa ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke akifanikiwa ni mharibifu wa hali ya juu. Sasa tunafundishana hivi ili unapoenda kupokea hizi baraka, si ndio? Usimdharau mwenzako. Amen. Au usimdharau yule mtu ambaye alifanyika baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akafungua mlango, kwa mfano huyu anafanya kazi pale, labda bosi wake akasema nakuanzisha nakupa kamtaji kadogo, hebu na wewe kajitegemee. Si ndio? Anapofanikiwa anakuja na mdharau huyu aliyemwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe angalia. Mama Nyerere sio? Mama Mkapa sio? Mama Janet sio? Wanaotangulia kufa ni akina nani? Angalia hata kwenye miji, kwenye jamii. Sisi wanaume huwa tunalilia vitu ndani. Yaani mwanamke anaweza akaamua akakuburuza akakulaza njaa. Sawa? Au siku zima hapiki. Sasa wewe ndio utafanyaje? Yeye ndio mwenye ofisi. Wanaume wengi wana madonda yani ni ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ana nafasi, ana nguvu. Siku na mabinti hapa mtaolewa. Si ndio? Msiende kutesa waume zenu huko. Wana madonda, wanaume wanatembea wana madonda ya tumbo. Sawa? Huyu huyu ndo anayekaa kazini anafanya kazi watoto wasome. Huyu huyu anakaa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unafikiri asife na mapema? Akirudi nyumbani hapati hata neno la faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unashinda kumvua hata maviatu eti kwa sababu ana mafangasi huru yananuka. Unamwambia tu analala na mabuti hivyo hivyo. Wakati Mungu anatuungamanisha amesema nyie ni mwili mmoja. Amen. Baba akifanikiwa amefanikiwa mama, mama akifanikiwa amefanikiwa nani? Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata anachokitafuta anatafuta kwa ajili ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hivi tulivyojaliwa sisi tunakufa haraka, wanabaki. Alivyovitafuta sasa amevitafuta kwa ajili ya watoto wako, wewe unabaki nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kurelease tension wanaume sio wa nje, ni wa ndani. Ndio maana tuna magonjwa mengi kuliko wanawake yanayotuua kwa ndani. Nyewe mnaweza mkawa na magonjwa yanaonekana, lakini mnaweza hata nikikukasirisha hapo unaweza ukalia, hasira imeisha. Unafikiri utayapata madonda ya tumbo saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Kevu, usimuuzi baba wa hawa. Atakufa mapema, wewe ubaki. Ujue mchungaji atakuwa anakuangalia kwa jicho kwamba nilichokuhubiri siku ile unakiona. Amen. Hajaleta kitu chochote. Sasa wewe kama umepata, sasa amepata yeye. Akipata yeye ndio unaona kwamba umepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mafanikio yana wawili. Kwa maana Waswahili wanasema alipofanikiwa baba kuna mama nyuma anayejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe msaidizi ndiye anayefanya kazi kubwa ya mafanikio. Wakina baba tunatoka na kaunda suti hivi vizuri. Sio mimi kazi yangu mimi peke yangu. Kuna mama nyuma aliyefua na kunyoosha. Unafikiri unapendeza tu. Wewe unamshangaa mpaka mwanaume eti unampiga ngumi mwanamke. Yaani kwa kweli wanawake mmeumbiwa na roho ya pekee sana. Hivi unafikiri nyewe mngekuwa mnatudunda, mngekuwa mnaongoza kufa? Sijakuwekea sumu wewe, unipige ngumi. Na kupigia na chakula wewe unakuja tu hapa hapo hujui kuna nini ndani. Bwana wanaume tukae na akili hiyo. Hao wakina Wangeamua kutupiga sumu ni mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapowekeza kwenye jambo lolote, unawekeza katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maendeleo ya ndoa ni kuwekeza kwenye upendo. Amen. Tumeona Yohana? Yaani ili ndoa yenu ifanikiwe, muishi kwa amani, muwekeze kwenye nini? Kwenye upendo. Hamjawekeza kwenye upendo, Yesu asifiwe sana, hamtaweza kufanikiwa. Na muwekeze kwenye msamaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mwenzako anakosea, mwezi mzima amekosea, umsamehe. Uwezo kusamehe. Mlokole. Amen. Upendo na msamaha viwekeze kwa wale ambao bado na wale watakaoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tunatakiwa kuwekeza hata mahusiano mazuri na jamii, lazima uwekeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao hawajawekeza, hata jamii ikikaa kikao haiwezi hata kumtamka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakae, wanakijiji wakae wamekwama sehemu fulani. Labda jamani, hivi tunaona kuna ugonjwa unakuja wa ajabu ajabu. Wanaanza kujadiliana, wa mwishoni wanafika conclusion ya mwisho, wanamtamka mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji, alafu nani mganga huyo hapa yupo. Hawajakutaja, maana hujawekeza kwenye jamii, hushirikiani na jamii yako. Kwamba hata mtu akikimbilia aje aulize, hivi huu ugonjwa ni ugonjwa gani? Naona wanangu wanahangaika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano na jamii yanahitaji uwekeze kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona mwenzako anakuja kwako, ujue wewe unaendaga kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi kwa kuwekeza, tusiishi kwa kupoteza. Tumepoteza hadhi yetu kwenye jamii, kwenye familia, kwenye kanisa kwa sababu hatuwekezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayewekeza hata kwenye kanisa, twende tu kwenye mambo ya kawaida. Unajua kuna mambo mengine mnaweza mkayaignore lakini ni ya muhimu. Amen. Kwa mfano sisi hapa hatuwezi kwenda kumzika mtu ambaye sio mshirika wako. Hiyo inakuja hiyo. Ina huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wauliza inahusu? Yaani mtu from nowhere tu hajali ibadani. Mchungaji njoo tuongozee ibada hapa tumsindikize marehemu. Wewe marehemu gani? Aliwekeza wapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hatuziki wapagani. Ndio maana agizo la askofu hapa amesema msiwaruhusu washirika wenu wahudhurie maziko ya wapagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile 40 mnaitaka nini? Ni 40, si ndio? Matanga, si ndio? Kuanua matanga kwa wapagani, wewe usiende. Ukishamaliza kwenye msiba pale ndio imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Umehudhuria, wamemzika mpagani sio mpagani, si ndio? Yale mengine yanayoendelea wewe hayakuhusu. Amen. Inafika huko walokole mnakula mpaka nyama za kusongolewa. Si ndio? Si huko ndio wanasongoa nyama? Kusongolewa, nyama za kusongolewa zilizotolewa sadaka kwa mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Limekuja liganga la kienyeji huko limesimika mkuki na kuchinja huyo na kuweka madawa. Wewe na wewe ndio unayafumania hayo manyama. Ndio maana tunakuja makanisani na maroho ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 29 mstari ule wa 3. Amen.
Apandaye hekima humfurahisha babaye,
Apandaye hekima humfurahisha babaye.
bali ashikamanaye na makahaba
Anayeshikamana na makahaba hutapanya mali.
hutapanya mali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Eneo lingine ambalo watu wengi wamefeli katika eneo la uwekezaji ni uasherati. Huyu kijana alipoenda mji wa mbali alienda kufanya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akafanya uasherati. Maana yake aliambatana na makahaba. Mali zake zote zikaishia kwa nini? Kwa makahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa na mtu mwasherati wa imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaotangatanga katika imani, Biblia inasema ni waasherati, unaitwa uasherati wa kiroho. Amen. Hautaki kutulia mahali pamoja. Ukikuta hapa wameweka sanamu ya Bikira Maria na wewe upo. Ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia sehemu moja. Madhabahu hii imebeba baraka yako kwa wakati huu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda sehemu nyingine, mahali pale ambapo Mungu atakupa kibali cha kufanya ibada, hapo ndipo tena baraka zako zilipo. Usiwe mtu wa kubadilika badilika kama kinyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoambatana na makahaba, unaambiwa mali yake ilitapanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kufikisha kiu ya kahaba ni gharama. Anasema kahaba ni lima refu. Nasema kwenye Mithali. Wewe kupanda gharama ya kahaba mlima kama mlima Kilimanjaro utalipa gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kwenye Mithali anasema, mwanangu, usiwape nguvu zako makahaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasa kupenda penda vibinti. Sasa unapenda unafikiri mabinti wa siku hizi wana swaga gani? Eh? Ukisema tu halo, akwambia nani nimeishiwa lips. Ukisema halo, akwambia nani nataka nikanunue nani nywele za bambucha nataka nisuke. Halo, sijui nani kucha zangu sijui hazijakaa vizuri. Halo, sijui Carolite imeisha, sijui kaenda. Halo, sijui nani mimi kiatu sijui soli imeisha hivi siwezi nikatumia vibaya. Halo, sijui nani tonde kilioni nimechoka kusuka. Wewe milima refu kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa vijana ndio wanaongoza kwa kuhonga. Amen. Ukitaka kumpima kijana na honga, mpatie tu 50,000 leo, kesho uje muulize hivi umebakiwa na shilingi ngapi? Hanywi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hanywi huyu haendi hatumoni ba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hela inaenda wapi? Biblia inatufundisha vitu vikubwa, tunatapanya. Amen. Maana yake pale umetapanya na kile kiroho chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotapanya mali kwa kahaba, unatapanya na kiroho chako kwa kahaba. Huwezi ukawa mzuri kiroho. Unaanza kumomonyoka siku hadi siku. Tunafilisika kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma zilizokuwa kubwa ziliharibika tu pale watu walipojiungamanisha na makahaba. Yaani wewe ni mchungaji, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni askofu. Ukitaka ufilisike kwenye huduma yako, wewe ni muimbaji, ukitaka ufilisike, uasherati. Na kitu kinachoharibu hata kwaya zetu ni uasherati. Wanaoana wao kwa wao humo humo ndani, wanahitaji, yani wanaitana hata shemeji. Yaani unakuta unanania mwalimu pale, kuna mtu anamwambia shemeji na yeye mwalimu anamwambia shemeji kwa sababu anajua veisi nani likijana lake lifurahi. Linachezaga chezaga lipo mbele linaruka lile ndo la veisi. Kwa hiyo nani shemu vipi? Mnaitana majina ya kina shemu nyewe humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapoteza nguvu ya kuimba ya kiroho kwa sababu mmekwenda kuongeza katika uasherati. Tunapoteza mvuto kwenye huduma kwa sababu ya ukahaba na uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo lolote unalolifanya unaliwekeza kwenye maisha yako. Amen. Na kila uwekezaji una mavuno yake. Sijui kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Muepukane na anasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisomee ni Malaki 3. Eneo lingine ambalo nitakuwa uwekeze ni kuwa mwaminifu kwa Mungu katika zaka na sadaka. Amen. Somee kuanzia mstari ule wa 7.
Tokea siku za baba zenu
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande,
mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
mkayaacha na maagizo yangu, wala hamkushika agizo la Bwana.
wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Lakini nyinyi mnasema turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Anauliza swali, je, mwanadamu atamwimbia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia.
Lakini ninyi mnaniibia.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mimi nimetafuta mali mimi mwenyewe, nimekula mimi mwenyewe.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Anasema mmeniibia zaka na nini? Na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo hili linazalisha laana kwenye maisha yako ya uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, wekeza kwa Bwana. Amen.
Amen.
Anasema tena mkiwekeza huku hakuna nondo, hakuna palale, hakuna tunutu watakao kula vile mlivyoviwekeza. Endelea kusoma, anasemaje?
Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Nyinyi mmelaaniwa, maana yake unazalisha laana kwa kila kitu,
maana mnaniibia mimi.
maana mnaniibia ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika Agano la Kale, mtu ambaye anatembea na laana alitengwa na jamii kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye ukoma walihesabika ni watu ambao wamelaaniwa, walitengwa, hawakugusa wala kushirikiana kitu chochote, kwa sababu mtu mwenye laana akigusa kitu chochote amegusa na laana, laana inaenda kwenye kile chombo. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi mnajua ardhi hiyo hiyo unayolima wewe ambayo haizai kitu ni ardhi hiyo hiyo anayolima mwenzako? Mnatambua hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara hiyo hiyo unayoifanya leo inakufa ni biashara hiyo hiyo ambayo anafanya mwenzako na inafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu unakifanya kitu na mikono iliyojaa laana. Ile laana inaenda kuharibu kile kitu. Unapanga mpango, unapanga mpango kwa kinywa chenye laana. Ule mpango unaambatana na laana, hauwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna laana kubwa kwenye maisha ya kutokumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka na sadaka ni utii kwa Bwana. The total submission to God is offering. Mtu anayejihudhurisha mbele za Bwana anajihudhurisha na sadaka na zaka. Huo ndio utii. Gari lako la kusafiri kwenda kwa Bwana ni sadaka na zaka. Hiyo ndio alama ya utii wako wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuwa mwombaji mkubwa, unaweza kuwa mhubiri mkubwa, lakini hakuna kielelezo kinachotangulia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta wale waliofanikiwa, Mwizarubi anasema yeye alipookoka ni miaka ile ya 70. Yesu asifiwe sana. Alipookoka anakuja kuingia kwenye ajira, akamwahidi Mungu akasema mshahara wangu wote ni zaka yako. Yesu asifiwe sana.
Hakutoa hata senti 5. Akaenda kuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaenda kuweka. Nimeleta zaka hii, akatoa kwa Bwana. Ni wangapi wanafanya katika nyakati za leo? Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo anasema alikuwa hajaoa. Amen. Alipopata mke, yeye anatoka kwenye familia ya wakulima kama ya kwangu. Huwezi ukaiona familia yangu. Mtu mwingine anaweza akasema na mchungaji ametoka familia ya watajiri. Hakuna. Wakulima, wakulima, wakulima kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema akaja akaoa kwenye familia ya matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati amefika Arusha stand, mchumba wake na dada yake wanakuja kumpokea. Dada yake alipomuona amevaa sento imekatika kule mbele na suruali imechanika chanika huko visigoni, kwenye visigino. Sio tunakanyagiaga nani kwenye sento ukiwa unatembelea sento, si ndio? Alipomuona alisogelea akakohoa akakurupua lile kohozi lile, akaenda akamtemea usoni. Umetuletea mtu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Walipofika nyumbani, baba na yule nani mke wake yupo gorofani kule, anasema huyo aishie hapo hapo getini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ndio unaenda kujitambulisha. Amen. Mshahara ule wa kwanza umefanya nini? Umepeleka wote wapi? Hauna hata shilingi shilingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kijana na mchumba wake wakafungiwa geti nje, likabamishwa pa. Akakaa pale. Huyu binti akasema ngoja niende nikaongee. Alipoenda kuongea huko nyumbani ndani, wakaenda kumfungia huko hamna kutoka. Akalala pale geti. Yule mzee anaamka asubuhi na gari lake anaondoka, anamkuta amelala pale geti. Akasema, wewe unatafuta nini kwenye familia yangu? Mbona unajipendekeza sana? Kijana amekimbia. Baadaye akamwambia haya nenda, akaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliporudi ndani akasema, mwanangu, leo kuanzia leo wewe sio binti yangu. Huyu amekung'ang'ania na wewe mmeng'ang'ana naye. Wewe sio binti yangu kuanzia leo. Na waruhusu muoane, lakini wewe sio binti yangu. Kumbe mlango ndio unafunguka taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku wameenda kufunga ndoa, wakafikia tena huko kwa wazazi wao. Lakini usiku yule baba akatimka huko mbio, naomba watoke hawa usiku, sitaki kuwaona huko ndani. Nilishasema huyu sio mwanangu. Nilijua atanielewa, mwache na kumwacha hajanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana wakati akasema mimi usiku siondoki. Mwizarubi huyo katibu wa taifa wa EAG akamwambia mimi siondoki usiku, niende wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku huo alilala uwanjani anaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi wakaamka akajiandaa anaondoka na mke wake, akasema ngoja nikamwage baba. Alipofika pale kumpa mkono yule baba, akamwambia wewe ni mwanangu na urithi wa mali zote utasimamia wewe. Mungu ameniambia leo usiku. Na mnawafahamu Wachaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkelewe anaenda kusimamia familia ya Wachaga. Amen. Alifanya nini? Aliwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Watu wengi hatuwekezi. Sasa hivi ukimuona maisha yake, gari analotembelea na Mama Samia liweke pembeni hapo. Naambia paki kwanza apite mwizarudi alafu ndio wewe rais uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mafanikio yana historia yake. Amen. Unawekeza kwenye eneo gani? Lakini wengi tunamwibia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye eneo hilo hilo uwe mwaminifu, Bwana atakwenda kukuinua. Usipokuwa mwaminifu unapoteza. Ndio maana nimesema usipoteze, ishi kwa kuwekeza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi kwa kuwekeza, mwana wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eneo lingine, wekeza kwenye huruma. Unajua warokole sasa hivi hawana huruma, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 19 mstari wa 17. Ili tukamalize tena ibada. Huruma. Unapomhurumia mhitaji, unawekeza kwa Bwana. Ni eneo la uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akapita kweli, ni mtu hana hadhi ya wewe kumsaidia. Maana watu siku hizi wanasaidia kulingana na hadhi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Aje mtu amekaa kushoto kulia. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mithali 19
17 inasemaje?
inasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana,
Amhurumiaye maskini humkopesha nani?
naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Naye atamlipa kwa tendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza katika huruma, kutenda matendo mema. Mlokole usiwe katili. Mlokole usiwe mchoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlokole usiwe na kuhesabu. Tuivae ile roho. Unajua jamii ya Kisukuma hawakufundishwa hata na Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakufundishwa hata na Mungu. Katika eneo ambalo ukitaka umuelewe Msukuma ni eneo la chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawapiki chakula cha kwao. Wanapika mpaka cha wapita njia. Ya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huruma. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana haya majamaa yanakaa kwenye ukame, hii nchi ni ya ukame hii, lakini hayafi na njaa.
Amen.
Kwani Junior utalinganisha na kwetu Iringa? Huwezi ukalinganisha. Lakini unaweza kumkuta kuna mtu Iringa anakufa na njaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku mvua za taabu, hakuna hata mito inayopita na maji. Wenzako kule mvua isiponyesha, yaani maji yanatiririka masaa 24. Nalima nyanya na mwagilia, wanasemaga vinyungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabondeni huko. Yaani utakuta mahindi, yaani mwenzako anakuja kuvuna mahindi, anasubiria mvua nyingine ya mahindi ya shambani. Amevuna sijui viazi, amevuna sijui nini, makorokoro kibao. Lakini usipokuwa na ile roho ya kukopesha wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na huruma. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wahitaji. Huyu ambaye ni mhitaji leo ndio msaada kwako kesho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pale nyumbani naishi na watu wengi, wanafunzi wengi. Yaani kuna wazazi wengine wanakuja na niamini mtoto ananiachia anijui. Yesu asifiwe sana. Na mtoto pale anaitwa Lea, naishi naye, mzazi wake sijawahi kumuona sura na yeye hajawahi kuniona sura. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siri ni ipi? Mimi nimelelewa na watu. Amen. Hata Junior huyo atakuwa alishangaa. Unajua kijijini kwetu watu hawanijui vizuri. Yaani kijijini kwetu lakini hawanifahamu vizuri. Vizuri.
Nimekaa pale kijijini, sehemu niliyolelewa ilikuwa Getikali. Nikaja nikatolewa nikapelekwa Mufindi, nikaenda kuishi na wazungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule upendo niliunyonya wa kuishi na watu. Mimi sioni kupoteza kuishi na mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna baraka tunaweza tukakosa leo, kesho tukapata. Sio kwamba hatukosi, tunakosa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomhurumia mhitaji, halo, umemkopesha nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Warokole wa EAGT tuelewe siri hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wekeza kwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alafu wekeza kwenye haki, eneo la haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza kwenye haki, usiwekeze kwenye uovu. Hizi pointi ni kama zinaendana. Mithali 11 mstari ule wa 18. Wekeza kwenye haki, usiwekeze kwenye uovu.
Mstari 11:18.
Amen.
Mtu mwovu hupata mshahara wa udanganyifu.
Mtu muovu hupata mshahara wa nini? Wa udanganyifu.
Apandaye haki ana thawabu ya hakika.
Apandaye haki ana thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malipo yaliyo bora. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka Mungu akubariki, akulipe yaliyo mema, tenda haki kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sio pale mlokole unaishi na watoto wasio kwako, watoto wako unawafungia chumbani, unawalisha vyakula vizuri. Watoto wa wenzako unawalisha maparage sebule. Unawatengea maparage hapo hapo, unaambia wanangu njooni huku. Kwani yeye si hamna njaa, mnakula hayo maparage, njooni huku. Mimi mama yenu nipo huku ndani, kumbe huko ndani kuna ubwabwa na samaki. Umetenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitenda uovu utalipwa uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitenda ubaya utalipwa ubaya. Maisha haya ni maisha ya kuwekeza. Lolote unalolifanya, lifanye ukijua unawekeza, lina malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lina mavuno yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisomee Mithali 22:8.
Mithali 22:8.
Amen.
Andiko anasema yeye apandaye uovu atavuna msiba.
Yeye apandaye uovu atavuna nini?
Msiba. Na fimbo ya ghadhabu yake itakoma.
Na fimbo ya ghadhabu yake itafanya nini? Itakoma. Kuna watu wanajuta, wanalia kwenye maisha yao kwa sababu walitenda ubaya kwa mtu fulani. Ile laana inawapeleleza kila wanapokwenda, kila wanapokanyaga, kila wanachokishika. Ile laana inakwenda na yenyewe kushika ya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwatendee maovu watu. Tusiwatendee mabaya watu. Baya unalolitenda litakurudia kwa msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukitenda jambo jema umewekeza wema, utavuna wema. Ukitenda jambo baya umewekeza ubaya, utavuna nini? Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu unaitwa uwekezaji wa kiroho. Utafanikiwa kwenye maisha yako. Ishi vizuri. Hatuhitaji tufanikiwe kupita kiasi, tusije tukamsahau Mungu. Daudi amesema hivyo, si ndio? Haleluya. Tusije tukafanikiwa kupita kiasi tukamsahau Mungu. Maana mwanadamu akishiba huwa anamsahau Mungu. Amen. Mafanikio haya ya kawaida yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kesho na kesho kutwa unabarikiwa hapa, unaendesha bezi.
Unamwacha na Mungu. Unaacha na ibada. Safari ndo zinakuwa nyingi za kwenda masafa marefu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapaki magari hapo sio muda mrefu. Huo mti wa mwembe usubiri tu kuweka kivuli kwenye magari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana atukuzwe. Amen. Tutakuwa na pikipiki zitakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu tayari maisha yao yatainuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akikuinua usimsahau. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi kwa bidii. Amen. Kazi ya Mungu na kazi za mikono. Tumeelewana jamani? Kazi ya Mungu na kazi ya nini? Ya mikono, kwa sababu palipo na kazi ya mikono pana kazi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo na kazi ya mikono pana kazi ya nani? Ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni kazi gani, ujue na Mungu yupo kwenye kazi hiyo, ikiwa tu ni halali. Amen. Mimi nalangua matole, for instance. Nalangua matole. Naenda kwenye mashamba jamani, nalangua matole mita 10, labda wananiuzia kwa shilingi 2000, si ndio? Haleluya. Kwenye ile biashara kuna kazi ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu amesema kwa kila pato patoke nini? Zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi ya nani? Ya Mungu. Amen. Ukiiba umeibia kazi yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiiba umeibia mpango wako wewe mwenyewe, kwa sababu kazi ya Mungu umeisahau, umeona ni bora kazi hii. Unataka kuitenganisha kazi ya mikono na kazi ya Mungu. Vinaenda pamoja, ni mapacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda shambani ujue unaenda kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kazi ya Mungu kama kulisha familia. Kwa maana wewe ni mchungaji wa kwanza nyumbani. Mchungaji ahakikishe watu wanakula, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya kazi ya Mungu. Ukiharibu hatua yoyote kwa kazi yoyote, umeharibu kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiharibu kazi ya Bwana umejiharibu wewe mwenyewe. Ndio maana nimesema usipoteze, ishi kwa kuwekeza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii. Usifanye kazi kwa mkono mlegevu. Afanyaye kazi kwa mkono mlegevu atafanya nini? Atakuwa na umaskini wa kumtosha. Kiroho na kimwili, kwa sababu utafanya kazi kwa ulegevu ya Bwana hautafanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utajiri pasipo Bwana ni upepo, kwa sababu huwa unapeperushwa zile mali. Anasema ni thawabu kwa wahitaji. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kukuta huko kuna watu wanafanya kazi kwa bidii lakini pasipo Bwana. Maana kazi zao hawajaambatanisha na kazi ya Bwana. Wanatufanyia wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapato ya asiye na haki ni urithi wa mwenye haki. Soma katika Mithali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapato ya asiyekuwa na haki ni haki ya mwenye haki. Amen. Ndio maana Bwana amesema ataita watu wa mbali, magharibi na mashariki, walete baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema apandaye haba atavuna nini? Haba. Panda kwa ukamilifu, usipande kwa uchache. Haba maana yake uchache. Uchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua unapokuja tu ibadani ni kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ibada kwa mwezi mara moja, si unapanda haba wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya kanisa. Unapanda haba. Haleluya. Wakorinto wa pili 9 mstari wa 5 mpaka ule wa 12. Tunaenda kumaliza jamani. Tunaenda kumalizia, sio muda mrefu. Imebaki point moja tu hapa.
Korinto wa pili 9.
9 mstari wa 5 mpaka ule wa 12.
Biblia inasema, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa
Basi naliona niwaonye ndugu hawa
watangulie kufika kwenu
watangulie kufika kwenu
na kutengeneza mapema karama yenu
na kutengeneza mapema karama yenu Wakorinto,
ndiyo ahidi tangu zamani,
mlioiahidi tangu zamani,
ili iwe tayari,
ili iwe tayari,
na hivi iwe kama kipawa,
na hivi iwe kama kipawa,
wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu.
wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu.
Lakini nasema neno hili,
Lakini nasema neno hili,
apandaye haba atavuna haba,
apandaye haba atavuna haba.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa nini? Kwa ukarimu.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni
Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala sio kwa lazima,
mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
kwa moyo wa ukunjufu.
Na Mungu aweza kumjaza kila neema kwa wingi,
Mungu anaweza kumjaza kila neema
neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki
kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki, nyie kanisa mkiwa na riziki
za kila namna siku zote,
za kila namna siku zote, hamna uhitaji,
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wema wa muhitaji huwa hauonekani kama wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kama una huruma, unamuonea huruma Yohana. Jamani, maskini. Mungu wangu. Lakini hujafanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Paulo alitambulisha watu wa kwenda kuwaonya watu wafanye kazi na watoe sawasawa na ahadi waliomwahidi Bwana wapate kumtolea. Amen. Ndio maana anawatahadharisha sasa, anasema apandaye haba atavuna nini? Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu yanaharibika ya kimwili kwa sababu tunapanda kimwili, hatupandi kiroho. Kupanda ni kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atakwenda kutuinua, tutakuwa na riziki za kutosha ili tuwe wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokuwa na mchele wa ziada, ninaweza nikampa mtu ambaye ni mhitaji, si ndio? Wema unaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofanya kazi ya Bwana usifanye kwa manunguniko. Huo ni uwekezaji mbaya ambao hauzai baraka kwako. Anasema kila mmoja atende pasipo manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anafanya jambo ananungunika, usinungunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi niwatie moyo wana wa Mungu, tuendelee kuitenda kazi ya Bwana. Amen. Tulichokifanya hicho usinungunike. Amen. Jitie moyo, endelea kusonga mbele. Bwana atakwenda kukufanikisha, atakwenda kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo mengi Mungu anataka kuinue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kutoa kwa moyo, na unapotoa usitoe haba. Haba maana yake kidogo, hakijitoshelezi. Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome andiko la mwisho, Galatia 6 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Biblia inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Amen. Yeye apandaye kwa mwili wake,
katika mwili wake atavuna uharibifu,
Katika mwili wake atavuna uharibifu,
bali yeye apandaye kwa Roho,
bali yeye apandaye kwa Roho,
katika Roho atavuna uzima wa milele.
katika Roho atavuna uzima wa milele. Nisomee na Mithali 5:18. Malize kabisa.
5:18.
Amen.
Neno la Mungu linasema, chemichemi yako ibarikiwe,
Amen. Chemichemi yako ibarikiwe,
nawe umfurahie mke wa ujana wako.
nawe umfurahie mke wa ujana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hapa Mungu anaenda kutamka baraka sehemu mbili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ndoa na kwenye chanzo cha kipato chako. Unaposema chemichemi ni chanzo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akabariki mtaji wa biashara yako. Bwana akabariki nguvu zako za kufanya kazi. Bwana akabariki mashamba yako. Bwana akabariki kikapu cha biashara yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipande kwa mwili. Mwili umejaa hila. Mwili umejaa kutokutosheka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kule mwanzoni anasema hakuna atakayeweza kuzitimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukazitimiza hata siku moja. Amen. Haleluya. Lakini roho yako inapofanikiwa ndio ukomo wa tamaa ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Sogea hapa mbele. Leo nataka niombe na watu. Niombe na watu. Wewe unasoma, utaniambia mimi nasoma. Kile unachokitamani kwenye maisha yako, hicho ndicho Bwana atakachokutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye iombee kazi ya mikono yangu ili Bwana apate kutenda. Kazi yoyote iambatanishe na Bwana. Kazi yoyote. Nimeshawaambia, palipo na kazi ya mtu pana kazi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kubarikiwa, anasema mambo yote na tumkabidhi Bwana, si ndio? Sasa nisipokabidhi kazi yako, biashara yako na mipango yako kwa Bwana, haitaweza kufanikiwa. Hatujifunzi mambo haya ili tujifurahishe. Tunajifunza mambo haya yakalete mabadiliko kwenye maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tayari ana biashara, ila anataka kujenga nyumba. Anataka awe na mji wake. Kwa hiyo hata asiponiambia inaeleweka hitaji lake. Yohana anahitaji mtaji akuze biashara yake, ila anahitaji watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Unahitaji nini? Ufanikiwe kwenye masomo. Unahitaji nini? Ufanikiwe kwenye kilimo. Huyo kazi za kilimo. Unahitaji nini? Mungu akupe? Akupe kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka awe na kazi yake binafsi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi siombi aajiriwe, akiajiriwa kuna makato mengi na manyanyaso mengi. Amen. Unataka nini? Akupe hela. Mungu hana hela. Ukiomba hela kwa Mungu na hebu omba kitu kizuri kwa Bwana, usiombe tamaa. Hebu omba kitu Mungu akufanyie nini? Mama, Mungu akufanyie nini? Huyo anaifikiria.
Mungu mimi aniongezee na akili na kwenye kitu alichoniongoza kulima hata sasa hivi kuna kazi.
Amen. Yesu asifiwe sana. Umelima, si ndio? Mungu anaenda kukufanikisha kwenye eneo hilo. Unataka nini? Biashara. Pia nataka awe mfanya biashara. Unataka nini?
Wangu mfanya biashara.
Inue katika ususi na kwenye biashara. Amen. Huyu anasukaga, nataka Mungu atamuinua. Mama Rebeka, hapo unakuwa na biashara, lakini siku hizi sioni kama unafanya biashara. Bwana aenda kairudishe biashara, si ndio? Amen. Mungu ataenda kuleta baraka kwako. Amen.
Kwenye biashara yangu ya
Ya mboga mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa mbona sijawahi kuona unaleta unatembeza tembeza unauza? Wewe.
huwa natembeza.
Naomba muwe waaminifu kwa Mungu. Mungu anaenda kuwafanyia jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapa akuzidishe kwenye kilimo, lakini una kazi nyingine umeificha. Tunajifunza kushona wewe. Sasa hiyo unamwekea nani? Shetani, si ndio? Mwambie na hiyo Mungu. Wewe kwenye kilimo sasa kulima sasa na watoto. Nataka mnyonyeshe. Utakuwa unanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa akuinue kwenye kazi gani? Nini? Akuinue kwenye wokovu. Huyu amesema Mungu amuinue kwenye wokovu. Mungu ataenda kuinua na biashara yako. Siku hizi umeacha kufanya biashara. Uendelee kufanya biashara. Kazi zako za mikono ataziinua kama atakavyokuinua kwenye wokovu. Binti, unataka nini? Pate kilimo. Wewe unafanya kazi gani? Usome kwa bidii. Unasoma kumbe? Amina. Mungu ataenda kufanikisha. Ataenda kufunua ufahamu wako. Mama Samu hapa na unataka kufanya biashara. Mungu anaenda kufanikisha wewe pamoja na watoto. Usilie sasa wewe Biblia. Na hapa watoto nyewe ni wanafunzi, si ndio? Mungu atawasaidia mfanikiwe, si ndio? Kuna leo nimekuja na peni zenu wasomi wote. Hizo peni zitaenda kuzaa baraka kwenu. Hapa mchungaji unacheka. Anayesema ni mchungaji sio mume sasa. Sawa, usicheke. Mama, unataka kuanzisha ufugaji wa kuku. Mungu ameshakubariki. Wewe hapa akuinue katika mtaji wako. Nirudi kwa Messi. Nini? Bado umetaja vitu ambavyo havieleweki. Nafikiri Mungu ana benki huko mbinguni. Au abomoe maduka ya watu akuletee. Akuletee hela wewe. Kufanikishe kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono wako wa kuume. Mkono wako wa kuume ni mkono wa baraka. Alafu fumba macho yako. Nitaomba kwa ufupi tu, Bwana atakwenda kutenda. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya watoto wako wanayo kiu kwenye maisha yao, kama ambavyo Bwana umenipa ujumbe siku ya leo. Umesema Bwana utakwenda kubariki wale wote wanaotenda kazi zao kwa haki zao. Baba, tazama watoto hawa wana ndoto, na wewe Mungu unakwenda kufanikisha ndoto za watoto wako, kwa sababu umesema hatutakutumikia tusipokuwa na kitu. Umesema tusikusanyike mikono mitupu. Tunahitaji kuwa na kazi, tunahitaji kuwa na uzao bora. Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wale wote waliosimama katika hitaji la biashara na mitaji, Baba, ninaomba kapate kuwafanikisha. Adui aliyekuwa anafunga eneo hilo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, laana na mikosi iliyokuwa inatangulia mbele yao, ninaifunga kwa damu ya Yesu, haina nafasi, bali inafungua mlango wa baraka na mafanikio, wakafanikiwa katika kazi za mikono yao. Wapo wanaotamani kujenga wakajenge, wapo wanaotamani kuwa na biashara zao wakawe na biashara zao, wapo wanaotamani wakawe na kazi zao wakawe na kazi zao kwa siku hii ya leo.
Baba, nenda kafungue milango, nenda kafungue neema kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pamoja na mahitaji ambayo hawajayasema, lakini yapo, wewe Mungu unayetambua, unayejua siri mwa watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba neema na baraka ya kuzaa na kukua. Kafungue uzazi kwa waliofungwa uzazi, majira yao hayajafika ya uzazi. Ninaomba Bwana ukayaite hayo majira yakafike juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mitaji ikaongezeke, mitaji ikapatikane kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai, ikatoka mashariki na magharibi kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wape hekima na maarifa ya kutenda kazi kwa bidii na kuwekeza katika roho. Wajalie ibada za roho, wajalie uaminifu katika ibada, wajalie uaminifu katika maombi, maana ni eneo la kuwekeza. Wajalie moyo wa wema na huruma, maana umesema hapo watakuwa wanakukopa wewe Bwana na utawalipa. Ninaomba Bwana ukawalipe. Yesu, mwangalie binti huyo, anatamani awe na biashara yake, anatamani awe na kazi ya kwake binafsi, sio ya kuajiriwa, katika jina la Yesu. Baba, nenda kafungue mlango kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mlango uliofungwa ukafunguliwa kwa jina la Yesu. Wapo ambao Bwana wanatamani wainue katika kilimo. Baba, nenda kaibariki ardhi ambayo wanailima, kabariki mikono na majembe wanayotumia, ikiwa wanatumia wanyama, nenda kaweke baraka hata kwa wanyama wanaokanyaga ardhi hiyo, isizae mapooza katika mashamba yao. Najua ni wote hapa tunalima. Bwana, tunahitaji mkono wako, ukatangulie mashamba yetu, ukatangulie mazao yetu, ukatangulie mifugo yetu katika jina la Yesu. Yupo mama anatamani kufuga kuku, Bwana ninaomba ukamsaidia akafuge, afikie kiwango cha juu cha ufugaji, kampe na hekima na maarifa na akili ya ufugaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ardhi uliyokuwa unalima inazaa mapoza, haitazaa mapoza. Bwana akaweke mkono wa mafanikio katika kilimo chako. Biashara iliyokuwa imekufa, Bwana akaifufue, ikafufuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, hautawaacha watoto wako hapa. Baba, kazi zao unaziweka mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukapate kuzifanikisha katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kila kazi iliyotamkwa mahali hapa imetamkwa hapo mbinguni, imetamkwa hapo mbele ya kiti chako cha enzi. Tunaifungulia hili Bwana, maana umesema tutakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Ninafungua biashara, ninafungua kazi za mafanikio, ninafungua mitaji, ninafungua na uzazi katika jina la Yesu. Ninafungua na akili za wanafunzi wanaosoma. Baba, ninaomba ukawafanikishe. Mungu, ninaomba ukawakuze katika kima cha mafanikio ya kitaaluma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakamata roho za ujinga, roho za kutokuelewa, roho za kutokupenda kusoma, ninazing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hazina nafasi. Mkapokea akili njema na maarifa mema, wakajue wanayofundishwa kanisani na wanayofundishwa shuleni, ili wapate kukupendeza wewe Mungu uliye hai. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, hautapungukia hata mmoja aliyepo hapa. Kila mwenye hitaji, kila mwenye haja, Baba kamtimizie sawasawa na haja yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kuamini, amen. Piga makofi mazuri Yesu. Amen. Mungu akubariki. Unishike mkono huu. Mkono ndio una baraka zake. Amen. Amen. Mungu akubariki. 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 Mungu akubariki.
Haya, wanafunzi wote njooni. Wote mnaosoma ambao mmefikia kiwango cha kuandikia peni. Ambao mmefikia kiwango cha kuandikia peni. Patie hizo peni. Nyewe bado hamjarudi shule? Nyewe bado hamjarudi shule? Niliwaambia mrudi shule. Au mnatumia penseli? Nyewe mnatumia penseli, nawaletea penseli, sawa? Wanaotumia penseli nawaletea penseli. Amen. Wewe nakupa mbili. Unaikumbuka ile ahadi ile nyingine? Hizi yule mtoto wa kwa mama nimeona ametoka. Utamletea hizi mbili. Amen. Fumbeni macho. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, tazama sadaka hii ya vitendea kazi ambavyo nimewapa watoto wako. Ninaomba Mungu ikafanyike baraka ya kufungua hata ufahamu wake. Mungu akapata kuelewa na katie bidii katika masomo na kuandika yale yote ambayo walimu wake wanamfundisha. Ninaomba Mungu uliye mwema na mwaminifu, simama na watoto hawa. Roho chafu zinazowakamata ninazizuia kwa jina la Yesu, hazina nafasi. Roho ya kusahau baada ya muda mfupi na ikamata, haina nafasi. Bali Mungu nenda kawafanikishe watoto hawa. Simama pamoja nao kila wakati, kila majira. Kule wanakokwenda wanakutana na watoto wengine wamekwisha kuungamanishwa na madhabahu za shetani, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kichawi na madhabahu za kiganga. Ninawatenga na uharibifu wa madhabahu hizo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakawe moto ulao mahali wanapokaa, pakawe na ulinzi wa malaika. Upanga wa malaika ukazunguke kila wakati kuwalinda na kuwathibitisha. Kila kinachoingilia kati masikizi yao na utulivu wao katika masomo kisifanikiwe tena. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana watoto. Kazane kusoma. Mniahidi mchungaji hamtafeli, si ndio? Sawa? Utulivu, utoro unaacha. Si ndio? Muda wa darasani wewe unatoroka unaenda kucheza mpira porini, ni marufuku. Nyinyi ni watoto wa Mungu, sawa? Umeelewana? Ili mfanikiwe mnatakiwa mtie bidii kwenye nini? Kusoma. Na mimi nilikuwa mwanafunzi, wakati naenda kuchunga ng'ombe nilikuwa navaa koti kubwa, alafu ndani naweka madaftari. Huko huko kwenye ng'ombe nasoma, wanakula mahindi ya watu napigwa, lakini nilikuwa ninasoma. Narudi nyumbani na nyimwa chakula, hamna kula, umelisha. Sawa? Nilikuwa nasoma kwa nini? Kwa bidii. Mtu ukiniona hivi unaweza kusema huyu akuchunga ng'ombe, nimechunga ng'ombe.